Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na hii ni In The Box Get 2Know. So subscribe, kulike na comment kabla mara kwanza. Bana, niko na Goddess Mama Molo. Mama Molo, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Bana, unajua town wewe ni mwenyeji hapa. Sio mara yako kwanza kufika town. Niambie vitu ambavyo unavipenda ukiwa town.
A-Town ni nyumbani. Yaani ukiniambia sio mara ya kwanza kufika A-Town wakati ni nyumbani. Inakuwa yani hata siwezi nikakwambia ni mambo mangapi nayapenda hapa. Yaani kwa sababu ni nyumbani, ni kwetu. Kwa hiyo yani nyumbani ni nyumbani siku zote 100%. Kwa hiyo I love Arusha, nawapenda sana watu wangu wote wa Chuga. Kila nikija yani najisikia niko home kwa sababu niko nyumbani.
Kwa siku ya leo hapa Kilombero ulikuwa unafanya kitu gani?
Tulikuwa tunapiga promo kwa ajili ya ngoma yetu ambayo tumeenda tukakamua vizuri fresh pale Nairobi, inaitwa Kanairo. Kwa hiyo yeah, imeenda vizuri, so good.
Mara ya mwisho project uliyofanya Arusha ulifanya na kina Yedede na kina DIZ Africana.
Yeah.
Okay, tutegemee project nyingine kama ile ya Cha Wote kwa hapa town kuweza kusupport vijana. Maana baada ya project ya Wote tunaona Yedede aliweza kupata mashavu, tukaweza kumjua kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Je, tutegemee kitu kama hicho tena?
Of course, yeah, kuna season 2 ya collab na Rosa Ree ambayo inakuja, lakini sasa hivi itakuwa kwa ajili ya watoto wa kike, marap goddess ambao wanajua kuchana lakini hawapati nafasi. Of course, A-Town tumeshatoa vipaji kama kina Rosa Ree, kina Diparato, wapo kibao ambao wanafanya vizuri, na nashukuru sana kwamba kwetu tuna talent, tuna vipaji vikubwa mno. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo vipo mitaani ambavyo vinahitaji pia support. So season 2 ya collab na Rosa Ree ambayo ndo kama ile tulifanya na kina Yedede na DIZ Africana inakuja kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, watoto wangu wote, watoto wa kike wote wa A-Town wajipange vizuri na mashairi, mistari na flow kali. Soon kitu kinakuja.
Hapo. Ehe, sawa. Mikono tanua hivyo. Usikosee mikono tanua. Usitake wewe, tanua mikono. Hapo. Sawa. Tena jamani, tena. Mnatanua mikono. Sawa, usisahau tanua. Usisahau hivyo. Unaua hiyo. Unaua eh? Let's go. Tanua mikono, smile. Sawa. Twende imba. Joko imba. Sawa. Sawa. Good, good. Nice. Bado wewe. Haya mwisho hiyo, ya mwisho hiyo. Umesikia? Jamani. Safari kama Facebook yote. Hiyo pia ni post.
Sana maji miwani hivyo.
Okay, wasema soon kitu kinakuja. Tutegemee siku moja wasanii wa A-Town kama wote tupige ile safari moja hivi la kinyama.
Of course, of course. Juzi kati nilikuwa naongea na Fidovato, Dipa pia nita reach out, nitaongea naye, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya Chuga. Chuga ndio sisi ndio hip hop. Na ukizungumzia hip hop hauwezi kuacha kuzungumzia A-Town. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho nakipanga kukifanya kwa ajili ya Chuga na kwa ajili ya kurepresent Kaskazini. So watu wakae mkao wa kula.
Bana, kwa mwenetu Isei, unamzungumziaje Isei?
Yupo vizuri sana. Nimeona leo kazi zake, nimeonyeshwa na Abdi Malik na nimependa sana kitu ambacho anakifanya kuincorporate mziki na jamii ambao inatuzunguka ni kitu kikubwa sana, na sanaa yake ni kitu kizuri sana kwa sababu inaleta watu pamoja, na ndio maana nikatamani pia mimi kufanya kitu na yeye. So I'm very excited.
Wako Isei, mambo vipi?
Chumo sana.
Kama kawa.
Kama kawa bro.
Bana, Rosa Ree anafanya project yake hapa, promo ya nyimbo yake. Unamzungumzaje Rosa Ree?
Nadhani ni msanii mkali actually. Na natambua hilo siku nyingi kutokana na
Unajua jamaa fulani anaitwa nani? Omolo.
Omolo.
Oh, mjua Khaligraph Jones alikuja akaleta matisho, mimi nikafurahi sana alomjibu on time. Ikawa kitu fulani ambacho kinaleta challenge kubwa na kinaleta kwamba afini msanii wa kwanza wa kike, si unajua akafanya kitu kikubwa ambacho kimetambulisha Tanzania. Na mimi mtu ambaye nakubali sana vitu vinatokea nchini kwetu, si unajua? Kwa hiyo I support.
Yeah.
Nakubali. Na and this is not the end. Kwa sababu nimetambua na challenge yake kwa sijajua. So nimepata taarifa yake. Nitaipigia challenge na promise hapa hapa hapa. Naipigia challenge zote huko kwa mama si wapi, tofauti tofauti na my idea, iende mjini.
Safi. Safi.
Ndugu yetu huyu wanaipa hapo Arusha, hapo ndio Arusha.
Kabisa.
Arusha wanaita wagumu.
Hip hop ni Arusha.
Sasa ndugu yetu huyu hapo sasa.
Kabisa. 100%.
Mjini tunaenda.
Bana, kwa kumalizia unawaambia nini wa Kaskazini?
Kaskazini, watu wangu nawapenda sana. Siwezi nikamaliza kwa sababu unamalizaje nyumbani? Unawaambia bye bye nyumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo nyie endeleeni kusapoti, kusikiliza, kusubscribe, kushare. Vitu vingi sana vikali vinakuja na ngoma ninayo na Jinako. Sio poa. I say. Yaani kuna vitu vikali vingi vinakuja. Ngoma ya Jinako nimefanya naye, nimefanya ngoma na Young Lunya. Like it's gonna be mad. Yaani mpaka mwaka unaisha sijui tutaishije humu. Kwa hiyo tusubirieni pia, tunaenda kuhesabiwa. Sisi tunapenda sana kuhesabiwa.
Chaga tena.
Wachaga sisi tunahesabiwaga. Kwa hiyo kila tukienda kuhesabiwa sisi tunakuaga na show zetu, tunapiga kule Himo, Marangu Mtoni, Mwika, tunapigaga kule. Kwa hiyo subirieni, kuna show kubwa ambayo tunaiandaa, tutawaambia very soon.
Tupe kionjo cha nyimbo yako yoyote.
Waende YouTube wakasikiliza, watu support.
Au sio? Hii imeenda bana. Jina langu ni King Muhammad. Subscribe, like na comment. Mpaka next time, I'm out. Ciao.